Katika kitabu cha Isaya nabii. Isaya ni miongoni mwa manabii wakuu katika Biblia. Na Isaya ni nabii wa kipekee, maana anaitwa nabii wa Kimasihi. Maana katika kuna major prophet, wale manabii wakuu na manabii wadogo, lakini Isaya ni miongoni mwa manabii wakuu katika vile vitabu vya kinabii. Kuna manabii wakuu wanne, kuna Isaya, kuna Jeremiah, kuna Yakobo, kuna Isaya, Jeremiah, Ezekia na Daniel. Wale ndio manabii wakuu, the major prophets ambao wako katika kitabu cha Biblia. Lakini Isaya pia ni miongoni mwa wale manabii wakuu. Na kitabu cha Isaya wataalamu wanakiita kwamba ni Biblia ndogo. Kwa nini kinaitwa Biblia ndogo? Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kitabu cha Isaya kinaitwa kuwa ni Biblia ndogo kwa sababu Biblia yetu ina sura 60 na vitabu 66, na Isaya pia ana vitabu, ana chapter 66. Na katika hatua ya pili inaitwa Biblia ndogo kwa sababu Biblia tangu mwanzo hadi mwisho inazungumzia habari ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Maana wakati Yesu alifufuka akasema hivi, kilichoandikwa katika sheria, kilichoandikwa na manabii na Zaburi kimetimilika ndani yangu. Ina maana wote waliokuwa wakiandika walikuwa wakiandika kwa ajili yake. Na ndio maana Isaya ni mtu ambaye anaitwa nabii wa Kimasihi kwa sababu alitabiri kuzaliwa kwa Kristo, alitabiri nani atakayemzaa, alitabiri mpaka na mji atakaozaliwa, akatabiri utukufu wake, kifo chake na kufufuka kwake na kurudi kwake. Ina maana Isaya ni mtabiri mkubwa wa maisha ya Yesu Kristo. Ndio maana kitabu chake kinaitwa kwa Biblia ndogo, maana kinaibeba Biblia katika kutabiri habari ya Yesu Kristo. Sasa katika kitabu hiki, katika sura ambayo tumesoma, Biblia inaanza kutufundisha habari ya fundi seremala. Inasema kwamba huyu fundi seremala anaenda kuchukua mti, na anapochukua miti sasa anaanza kufanya kazi. Lakini kabla sijaingia katika maono ya fundi seremala, hiyo sura ya 44 ni Mungu alikuwa anakemea kitu kimoja ambacho Mungu akitaki sana, ni kitu ambacho Mungu anakichukia sana katikati ya watoto wake, ni kuabudu sanamu. Ina maana alikuwa anasema hivi, kwa nini watu wanachukua miti ambayo mimi Mungu nimeipanda kwa ajili yao, lakini wanaikata? Mungu anasema nimeipanda mwenyewe ili watu, inaanza kwa mfano wanadamu akaitumia kama kuni na kutengeneza chakula. Lakini kwa nini watu wanachukua miti na kuichonga kutengeneza sanamu na baadaye na kuifanya kuwa miungu yao na kusujudu? Mpendwa, unajua leo tuna watu wengi sana wanaweza kusema kwamba mimi sio mwabudu sanamu, nimeokoka, nimekuja kwa Yesu Kristo. Lakini ukigundua kanisa la siku za mwisho, tuna watu wengi ambao wanasema wanamwamini Yesu Kristo, lakini wanaabudu sanamu katika maisha yao. Na ni wengi wanasema kwamba sisi sio waabudu sanamu, lakini ukichunguza ni waabudu sanamu ni wengi sana kuliko wanaomtumikia Mungu na huku wakiwa ndani ya Kristo Yesu. Ni hatari sana mtu akaokoka akiwa ndani ya kanisa huku akiendelea kuabudu sanamu na akitarajia kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Ina maana anayestahili kupewa sifa na kuabudiwa ni Mungu pekee aliyeumba mbingu na dunia. Lakini leo tunaabudu sanamu. Kuabudu sanamu kuko katika hatua tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya kwanza ya kuabudu sanamu ni ile hatua ambayo mtu anatengeneza vinyago vyake, anatengeneza sanamu zake, alafu anaenda kusujudu mbele ya zile sanamu. Hii ni sanamu pia. Unajua sanamu ziko za aina nyingi katika maisha ya wanadamu, sio kuchonga vinyago tu. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anavisujudia katika maisha yake. Unajua kuna watu wengi wanasujudu mbele ya miungu, wanasujudu mbele ya mawe, wanasujudu mbele ya waganga wa kienyeji, wanasujudu mbele ya miungu yao na kufanya matambiko. Unajua tuna design ya Wakristo tunakaa nao katika kanisa, lakini kila mwaka wanaenda kutambikia, kila mwaka wanaenda kuabudu mizimu, na huko wamerudi ndani ya kanisa wanasema Spare tire. Unajua kwenye gari kuna kitu kinaitwa spare tire, ni kitu ambacho hakionekani, kinawekwa kwenye buti na kikiwekwa hicho anakitafutia cover ili kukifunika, maana hakifai. Ni kitu kinatumika tu wakati wa matatizo, ni kitu kinatumika tu wakati ambapo tairi zile zitapasuka, mtu anajua kwenye buti kuna kitu, na akishatumia, akishapata tairi yao kwa nafasi hapo, atairudisha tena ndani. Kuna design ya Wakristo ni Mungu kwao anakaa kwenye mstari wa mwisho. Mungu ni mtu wa mwisho katika maisha yao, na wanamkumbuka Mungu tu wakati wana matatizo, wanamkumbuka Mungu tu wakati wana shida, wanamkumbuka Mungu tu wakati wa mapungufu. Lakini wakiwa katika utele, katika kushiba, Mungu ana nafasi, anakaa kwenye buti. Lakini Mungu anatakiwa kukaa kwenye nafasi ya kwanza. Kuna watu wengi Mungu wao ni pesa katika maisha yao, ina maana pesa iko kwenye mstari wa kwanza. Kuna watu Mungu wao ni kazi yao. Unajua leo Mkristo anaweza kufika ibada saa 5 haoni shida. Mkristo anaweza kufika kwenye ibada saa 6 haoni shida, haoni tabu. Lakini hakuna Mkristo yeyote anayetumika serikalini ambaye atachelewa kazini, atakuwa hata kama kuna mvua atatafuta mwamvuli, kama ana mwamvuli atatafuta koti, ili saa 2 ikifika yuko ofisini kwake. Lakini ikiwa kwa habari ya kuja kanisani pakiwa na mvua tayari ni sababu hatukuja kanisani kwa sababu tuna mvua. Sisi ni chumvi, tukipita kwenye mvua tutayeyuka. Lakini huku anasema nampenda Mungu sana, ninamwabudu Mungu sana. Mtu Mungu akiwa nafasi ya kwanza, utakuwa tayari kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Mungu. Wakristo ni watu wa kushangaza sana. Mkristo anaweza kuwa Jumapili anauza dukani kwake. Mkristo anaweza kuwa ibadani na huku akichata ukimpigia message kwamba tunahitaji bidhaa, hata kuambia subiri, ninakuja sasa hivi na yuko ibadani. Mtashangaa mtu ananyata, anatoka nje, anachukua bajaji yuko Kariakoo anaanza kuuza na huku alikuwa ibadani. Lakini nimejifunza kitu kimoja, Biblia inasema kama imani upendo wetu hautazidi wa Masadukayo na Mafarisayo, bado hatujamjua. Mimi nimejifunza sana kwa habari ya ndugu zetu wa upande wa pili. Unafahamu? Ukifika dukani kwake wakati wa kusali atakuja na milioni 40 aweze kuchukua. Anakwenda kwanza kusali, kama unahitaji bidhaa yangu subiri baada ya saa 8 utakuja na utasimama utasubiria. Lakini kama Mkristo akwambia hii ndio fursa imetokea. Hii ndio nafasi kabisa, hii ni Mungu amenitembelea. Mungu gani amekutembelea wewe? Na ndio maana Wakristo wengi ni maskini sana kwa sababu Mungu ni spare time katika maisha yao. Wanaabudu pesa, kuna watu wengine wanaabudu hata wake zao. Sikuja kanisani maana mke wangu alinuna. Kuna watu wengine wanajuta, wanamwambia Mungu, umekosea kunipa watoto, maana nimeshindwa kuja kanisani kwa sababu watoto walilia sana. Usingenipa watoto ningekuja kanisani. Kuna watu wengi kupewa kazi na Mungu kwao ni tatizo. Nimeshindwa kuja kwa sababu niko busy. Unajua kuna watu wengi leo hawajaongea Kiingereza, lakini wakishabarikiwa wataanza kuongea Kiingereza. Hajakuja kanisa, you know I'm so busy, you know. Hizi siku zote tulikuwa tukiabudu na wewe na kazi hatukujua kama unaongea Kiingereza. Lakini wewe unajitahidi kusema kwa tena wanakuwa ni wanafiki sana. Mimi nampenda Mungu sana na naokoka, nampenda Mungu. Unampenda Mungu wewe? Unajua Mungu wako ni kile ambacho kiko nafasi ya kwanza. Utamjua Mkristo kama Mungu wake ni pesa, wakati unamwambia habari ya kumtolea Mungu anaanza kununa, maana unagusa Mungu wake. Ukiangalia Mungu anataka kujua kama Ibrahim anamwabudu Mungu katika kila kweli, akampa mtoto wa uzee, baadaye Mungu akamnyang'anya, akasema Mungu niko tayari kuua mwanangu. Na mtu ambaye anamwabudu Bwana anaweka Mungu kwa nafasi ya kwanza, yuko tayari kuachia kila kitu kwa ajili ya Yesu Kristo. Na ni wangapi wameachia vitu vyao? Ni wangapi wanatoa vitu vyao? Unajua Mkristo ni mtu ambaye akija kanisani kitu atakachompa Mungu anampa buku au jero. Nikuulize.
Maana unaabudu vitu vyako. Kuna watu wengine wanaabudu TV yake. Hauwezi kuja kanisani TV iko pale, utakujaje kanisani? Mungu sasa amembariki TV ya fulani, anatakiwa angalie tamthilia. Si ndo Mungu wake yule, jina la Bwana libarikiwe. Na ukiwa unahubiri hapo naangalia saa hizi patakuwa na tamthilia ya Kiwengo. Saa hizi unaona mhubiri maliza haraka, na usipomaliza mimi nitaondoka kwa sababu tamthilia inanisubiri huko. Huna akili kwa sababu gani? Wale unaoangalia washachukua hela zao zamani sana. Wale wanaofuata tamthilia zao washachukua hela zao, washajenga na majumba yao, washanunua magari. Wewe unaangalia tamthilia unapoteza time yako pale pa kuweza kumwabudu Mungu abadilishe maisha yako. Unajua shetani anawatengeneza watu vitu ili waabudu sana vitu kuliko Mungu. Unajua dunia, hata nikuulize kwanza, waabudu sanamu ni wengi sana. Unaingia kwenye simu yako mara ngapi? Umedownload vizuri application na Bible yako. Yaani unapoingia kwenye simu yako mara 1000 utagusa WhatsApp, lakini Biblia utagusa baada ya wiki moja. Na leo ndani ya makanisa watu wanaabudu na watu wanachat. Na kisha mtu anasema nampenda Mungu sana. Unampa Mungu, unajua kitu unachokipenda, unachokiweka kwa nafasi ya kwanza ndio kitu ambacho utakipa time ya kutosha. Kama unampenda Mungu, utampa Mungu nafasi ya kutosha. Kama unamweka Mungu kwenye mstari wa kwanza, utawekeza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni sio pesa tu, hata nguvu zako utawekeza kwa ajili ya ufalme, hata pesa zako utawekeza kwa ajili ya ufalme, hata akili zako utawekeza kwa ajili ya ufalme. Kuna watu wanachati mpaka saa 10, lakini ukimpa maombi ya dakika moja hawezi kuomba, atalala usingizi mpaka kesho asubuhi, lakini akichati macho na kondoo mpaka asubuhi anaendelea kuchati. Sikiliza nikwambie, WhatsApp hakukuletea wewe. Unajua simu sio mbaya, lakini kama una akili itageuka kuwa sumu katika maisha yako. Ni siku ngapi ushafanya kwanza leo nafanya kwanza kifungo cha WhatsApp, sitaigusa WhatsApp na Facebook mpaka kesho asubuhi. Ni nani yule? Wako tayari hata saa 5 usiku akaenda kutafuta vocha weke kifurushi. Kwa uwezo, kwa matamanio hiyo, kwa jinsi unavyoipenda WhatsApp, ungempenda Kristo, maisha yako ingebadilika sana. Unaabudu vitu gani? Unajua kuna vitu vingi unaabudu, lakini unafikiri unamwabudu Mungu. Unaabudu nani katika maisha yako? Mungu na unajua madhabahu ya maabudu ya kishetani iko ndani ya mioyo ya wanadamu. Mungu anasema nini? Watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao wamenikana. Kuna watu wengi kwa midomo wanamwabudu Mungu sana, lakini Mungu akichungulia ndani ya mioyo yao hamna kitu. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndipo mtokamo chemchemi ya uzima. Ina maana Mungu asikae midomoni, Mungu akae moyoni mwako. Mungu akikaa moyoni mwako itajidhihirisha na nje. Lakini watu wengi wanaabudu, watu wengi wakianza kuomba hapa unafikiri huyu tayari ameingia mbinguni, kumbe ni mfarisayo tu, anajua kupanga maneno vizuri, lakini ndani hamna kitu. Unajua kuna watu wakianza kuomba hapa, nakumbuka kanisani kwetu palikuwa na mkaka mmoja akianza kuabudu hapa, watu wote watalia, kumbe ni nguvu ya bangi. Na sauti yake kubwa, haleluya, haleluya, tunamwabudu Bwana, hata miti inapepea inasema. Ukianza akianza kumsifu Bwana na kuambia utajazwa, kumbe ni nguvu ya bangi inampa mashairi. Siku moja kwenye ibada anaenda nyuma, kumbe alikuwa anafanya akitaka kuingia ibadani, anaenda kwanza chooni, anapiga kitu afu anaingia ndani. Ukimsikia anajua anasema huyo ndio mwabudu halisi. Biblia inasema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Halo, unamwabudu nani katika maisha yako? Moyo wako ni madhabahu ya maabudu gani? Unaweka kitu gani ndani ya moyo wako? Yesu anataka apate nafasi katika maisha yako. Yesu anataka umwabudu yeye. Unajua kumwabudu, kuabudu mara nyingi tunafikiri ile nyimbo za polepole, haleluya,